Mashirika yasiyo ya serikali yanazidi kuungana na serikali kukabiliana na changamoto zinazosababishwa na athari za mabadiliko ya hali ya anga. Mashirika hayo yameanza kuhamasisha wakazi wa kaunti ya Makueni kupitia mafunzo ya kilimo na njia mbadala za uhifadhi wa maji. Hatua hiyo inalenga kuboresha kilimo katika kaunti hiyo ya Makueni.
Shirika la Action Aid linaendeleza mpango maalum wa kuwafunza wakulima njia tofauti tofauti zinazoangazia mbinu endelevu za kilimo, teknolojia ya kilimo, uhifadhi wa mazingira na usawa wa kiikolojia. Mafunzo haya yanawawezesha wakulima kuongeza uzalishaji, kuhifadhi maji na kukabili mabadiliko ya tabianchi ili kuhakikisha utoshelevu wa chakula kwa muda mrefu.
Mentally, we are fighting against food insecurity in the area. We've been able to train the farmers on how they can cope with the situation, how they can bounce back during the climate change pandemics, like the recent drought, which affected most of the families here. So we train them on agroecological models where you plant diversity of the trees, you keep livestock, you do a lot of things in one area.
Kulingana na joto venye iko pande hii ya kwetu ya Makueni, tulifunzwa kuhusu hii sunken pit, kuchimba kitaru, unarudisha mchanga na mbolea ndio ihifadhi maji. Pia tukafundishwa mambo ya kuhifadhi maji, ile kidogo inateremka unaitumia wakati mvua imeenda, unapanda mboga nayo.
Mafunzo haya yanawawezesha wakulima kupata ujuzi wa kuchukua mikopo na kuanzisha biashara za kibinafsi.
Na shirika kuu la Action Aid imetusaidia sana kama akina mama, tukapata mafunzo, tukaanza kusave, kuloan na kusave, na sasa tunaendelea vizuri sana. Na niseme kama wamama, hata ukitembea katika kijiji au utajua kama hii area ni kame as such, cause utaona wamama wamechangamka, wamama wako katika hali nzuri, lakini hali si nzuri kamwe. Ni ile hali ya kusave na pesa imewaweka katika hiyo hali. Cause ukisave unaenda kwa nyumba unanunua kuku, unalisha kuku, kuku akiwa wengi unanunua mbuzi, unaenda up to an extent ya kununua ng'ombe kama una karo.
Kupitia mpango huu, jamii imefunzwa umuhimu wa umiliki wa ardhi ulio na usawa, jambo ambalo limepunguza sana migogoro ya ardhi.
Vile tulikuwa tumefunzwa juu ya land, tulikuwa na training ya land clinic. So ndio nikafunzwa mengi, nikajua haki zangu kama mama, na vile bwana yangu akiwa na title deed ikiwa na jina lake vile inaweza sumbua mimi.
Uhaba wa maji umekuwa changamoto kwa wakazi wa Makueni, familia zikilazimika kutembea mwendo mrefu kupata maji, ila sasa ni afueni kwao.
Saa hii siendei maji, niko tu hapa nyumbani, nachukua maji tu hapa, nanyunyizia mimea yangu. Nimepanda sukuma wiki ambazo nachukua mboga hapa, siendei mboga kwa soko. Nauza hiyo sukuma na napata pesa, nalipia watoto wangu school fees.
Kupitia mafunzo haya, wanawake wanahimizwa kujitosa kwenye ufugaji kuku ili kujinyakulia kipato ambacho kinaboresha maisha yao.
Mimi ni mkulima wa kuku, mbuzi. Nimeona ni heri nifanye hii kazi ili nifaidi maishani. Kwa kufundishwa hii agroecology ndipo niliona nifanye hiyo kazi kupitia Action Aid.
Shule ya msingi Kiambani ni moja ya taasisi zinazofaidika na mpango wa maji ambao umewekwa na shirika hili.
This school has benefited from ActionAid support in terms of water harvesting, in that they've provided us with a 24,000 liters tank, which has been serving our learners.
Licha ya mafanikio haya, jamii hii bado inahitaji msaada zaidi katika kupata maji, miundombinu na elimu zaidi katika kilimo.
Kwingineko, mtazamaji, kanisa la Jeshi la Wokovu eneo la mashariki mwa nchi limeanzisha wiki ya kuhamasisha